Anaitwa Lydia. Tunazungumzia somo la uinjilisti na biashara, uinjilisti na biashara, uinjilisti na biashara. Naamini uko chonjo. Uinjilisti na biashara. Mwanamke mmoja, mtu mmoja atusomee kitabu cha Matendo ya Mitume 16 fungu la 14. Uhusiano kati ya uinjilisti na biashara, uinjilisti na biashara. Unajua sasa hii haitakuwa mahubiri, tutakuwa tuna interact. Unaweza ukauliza swali nikajibu. Huduma imeisha, huduma imeisha.
16.
16, Matendo 16 fungu la 14. Naomba usome kwa nguvu bila mate mdomoni.
Matendo 16 aya 14 inasema hivi: mwanamke mmoja jina lake Lidia, mwenye kuuza rangi ya zambarau.
Tutakuwa tunasoma kwa vituo pole pole, usichoke. Mwanamke, Biblia inatambulisha mwanamke huyu anaitwa Lydia, mwenye kuuza vitambaa vya rangi ya zambarau. Wacha niwaambie hivi, wale wanawake ambao walikuwa wanafanya kazi kama hizo ya kuuza vitambaa ya rangi ya zambarau, vitambaa hivyo vilikuwa vinanunuliwa na mabwenyenye. Ilihitajika mtaji mkubwa, mtaji mkubwa wa kufanya biashara kama hiyo. Kwa hiyo inamaanisha mwanamke huyu ni mwanamke alikuwa tajika, alikuwa mashuhuri hata katika kufanya biashara. Sasa ninasema nini? Mungu pia ametuita katika shughuli. Ninapozungumzia uhusiano kati ya uinjilisti na biashara, inamaanisha shughuli ile yoyote ambayo unaifanya ili ikupe riziki, jaribu kuifanya kwa njia ambayo imeinuka sana. Usifanye vitu kama mtu ambaye anafaa ahurumiwe, ahurumiwe. Yaani kilimo, mtu akitembelea mahindi ambayo umelima na aangalie ni mshiriki anakuja hapa Nyankore SDA, anasema hata hiyo kanisa sitaji kwenda. Mahindi yani mtu akiyaona mahindi yako, vitu ambavyo unafanya yani hata anadharau Mungu wako, anaona kabisa wewe ni ovyo kabisa. Lakini angalia huyu mwanamke alikuwa anafanya nini? Mwanamke tena anataja kwanza anataja mwanamke, haitoshi. Unajua wakati mwingine unaweza kutambulisha tu mwanamke lakini hakuna sifa nyingine ambayo inafuata. Eti mtu anakutambulisha tu, eti angalia mwanamke huyu mwingine ni mjinga. Eti angalia huyu mwanamke anapita hapo, lakini akisema huyu mwanamke ambao unaona anapita hapo, hata asingekuwa yeye familia isingesimama. Huyu mwanamke ana hekima. Yaani unasikia vile watu wanaelezea sifa za mtu. Mwanamke huyu anaitwa mwanamke, jina lake ni Lydia, alafu mfanye biashara. Wewe unaweza kutaja wewe ni mwanamke ama mwanaume ambao unafanya nini sasa? Unafanya nini? Unatembea hapo hapo vijijini tu ukiwa umeweka mikono kwenye mifuko, kama vijana wengine wanatembea hapo yukuya, unaenda wapi? Eti unatembea humuhumu kama shetani. Eti unafika wapi? Hanoiga bene mkuhika. Eti nafika fika hapa hivi. Nafika. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Yaani wewe sifa yako ikielezewa itaelezewa kwa nini? Kwa uzuri ama kwa ubaya? Mwanamke mmoja, Biblia inasimulia mwanamke huyu jina lake anatambulishwa kama Lydia, alafu haikomei hapo. Ndio kuna wanawake tu wamekaa nyumbani wanalalamika, hawataki kubadilisha maisha, wanalalamika. Sasa unajua mume amekosa kuleta juara, hakuleta mboga, sasa wacha tufe kwa sababu mimi sasa nilikuja hapa mume alinileta, ninateseka. Wewe endelea kuteseka, hata kuparara na uparare tena zaidi, kwa sababu haujasoma Mithali 31 fungu la 10.
Mwanamke mwema nani anaweza kumpata? Kima chake kinapita kima cha marijani. Anaamuka asubuhi na mapema, yeye ni kama merikebu ya biashara. Mume wake humsifia malangoni, anapofika kwa wanaume wengine anasema mimi kati ya elfu na mimi pia, yani wa kwangu anawapita wote. Eti anaamuka asubuhi na mapema kwenda kutafuta riziki. Yeye anafananishwa na merikebu ya biashara. Sio kama hapa wakwetu hapa wamekaa tu wapole, amekaa tu nyumbani anasubiri mume wake aje kutoka sijui wapi amletee. Na baada ya wanaume kugundua kwamba mahitaji yamekuwa mengi, wengine wameingia kwa ulevi, wamekunywa ili wawe na defense mechanism, wasiulizwe maswali yoyote nyumba, wasiulizwe maswali yoyote nyumbani. Lakini somo hili haliwahusu wanawake tu, linawahusu pia wanaume. Wanaume, sifa yenu ukitambulishwa, utatambulishwa kama nani? Mzembe ambaye anatembea hapa vijijini tu, mzembe kijana, ukitambulishwa watasema wewe ni kijana makini ambaye unafanya, unajua kujitegemea na kufanya kazi, biashara, shamba. Yaani mtu akikutembelea anasema mpaka azimuishi, hata kama wakati kunajua yeye anajua kufanya hata irrigation. Mwanamke mmoja, Biblia inasema mwanamke, yani ninapenda vile Biblia huwa inatambulisha watu. Inatambulisha watu. Hiyo utambulisha kwa sifa nzuri ama kwa sifa. Mwanamke mmoja, jina lake Lydia, mwenyeji wa Thiatira, mfanyabiashara wa vitambaa vya rangi ya zambarau. Yes, tuendelee. Bwana, soma sasa. Naona kama umechoka.
Sijatoka.
Soma, soma kwa nguvu.
Naye sio naye.
Ehe.
Naye mwenyeji wa Thiatira, mcha Mungu
Achi hapo. Achi hapo. Huyu mwanamke hafanyi tu biashara. Hafanyi tu biashara. Biblia inasema ni mcha Mungu.
mcha Mungu,
Mcha Mungu. Kuna watu wanafanya biashara za majini. Kuna watu wanafanya biashara za Illuminati. Lakini Biblia inasema mwanamke huyu alikuwa ni mfanyabiashara shupavu na pia mcha Mungu.
mcha Mungu,
Mungu anaita watu shupavu. Kama ni wakulima shupavu, wafanyabiashara shupavu, lakini pia wanaomcha nani?
Mungu.
Sifa ya watendakazi, wachapakazi, wanaofanya kazi pale nje, kwa sababu sifa yako pale nje ndio itatambulisha Mungu wako ni Mungu wa aina gani. Kwa sababu unapokuwa unafanya kazi kwa bidii pale nje, tutaona kazi ile ambayo unafanya ya Mungu wako pale nje, tutaiona wapi? Hapa kanisani. Kwa sababu kuna uhusiano kati ya uinjilisti na ile kazi ambayo unafanya. Naomba usome, soma haraka.
Nisome haraka. Naye akatusikiliza.
Haya. Andika hoja ya tatu. Hoja ya kwanza. Biblia inasema mwanamke huyu alikuwa anafanya biashara. Alikuwa anafanya biashara. Ya pili, mcha Mungu. Ya tatu, eti akatusikiliza. Hoja ya tatu, andika kusikiliza. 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 Kusikiliza si rahisi wapendwa. Kusikiliza ni kipawa. Kusikiliza ni kipawa. Si kila mtu ambao ataonekana anategea masikio na anakusikiliza anasikia. Hata ninyi mlioko hapa, sio kila mtu ananisikiliza. Nikijaribu nikutaka, nikuulize nilikuwa ninasema nini? Utashtuka mwingine anasema, ulikuwa unasema nini? Haya, toka hapa uende nyumbani. Wakati unaenda ulifundishwa nini? Pasa mwingine alikuja hapa, alikuwa anaitwa Mosoba, ana maneno mengi. Ni afadhali ungekuwepo mwenyewe. Yaani huwezi ukamwambia kitu kwa sababu hukusikia. Na kama umesikia, leo kuna kusikia aina ngapi? Aina mbili. Kuna kusikia yanapita, lakini kuna kusikia ambapo kuna athiri yanabaki. Kusikia kwenyewe kunaokoa.
Lakini Yesu akasema hivi, watakuwa na masikio
Sikia,
lakini watakuwa na macho.
hawataona.
Kwa hivyo wao unafikia kusikia ni rahisi, na mtu anatengenezwa kwa kusikia. Mtu wale watu ambao hawajatengenezwa kwa kusikia, jamii zao zinaharibika. Unasikia watu wanasema mtoto wa fulani, mke wa fulani, sijui bwana wa fulani, na amekuaje? Kwa sababu hajatengenezwa. Kwa nini huwa tunaenda kanisani? Tunakuja kanisani ili tutengenezwe kwa kusikia. Mtu anatengenezwa kwa kusikia, kwa kusikia.
Sikia
Aha. Akasikiliza mausia ambayo ilikuwa inatolewa na Paulo, kusikia.
Paulo,
Kumbukumbu la Torati 28 fungu la kwanza, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Kwa hivyo kwa kusikia huja pia kuinuliwa. Kwa kusikia, kusikia tu. Wewe usije ukadharau kusikia. Kusikia kuna nguvu zake. Wale ambao mmeolewa lazima pia mlitumia nguvu ya kusikia. Ndio sababu mko kwenye familia kusikia. Kusikia kuna mambo yake. Tuliambiwa maneno ukasikia. Alafu ukajipata wewe kwa mji wa mtu kusikia. Hapa Mungu anatengeneza watu wake kwa neno, na hilo neno huja kwa kusikia. Akasikiliza maneno ya Paulo. Endelea kusoma.
ambaye moyo wake ulikuwa umeandaliwa.
Ambayo moyo wake ulikuwa umeandaliwa. Angalia sasa. Her heart, andika namba 4. Her heart was opened to receiving good news. Moyo wake umefanya nini? Umeandaliwa. Sasa mioyo yetu inafaa iandaliwe. Kama mioyo yetu haijaandaliwa, I'm telling you, tutakuwa hapa kanisani, mtakuwa mnashangaa kwa nini kanisa halikui, kwa sababu mioyo yetu wenyewe haijaandaliwa. Hosea 10 fungu la 12 inasema neno hili lipandwe ndani yetu. Wakati umefika, umewadia wa kumtafuta Bwana hata atakapokuja na kutunyeshea haki. Lipandieni neno lake, lipandwe ndani yake. Fadhili ni kwa fadhili zake tunaishi. Kwa hivyo mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Andaa hiyo 10:12 nasema mioyo yetu iandaliwe, kwa sababu mioyo yetu ndiyo shamba la Mungu. Moyo wake ulikuwa umeandaliwa. Hiyo ni hoja ya nne. Hoja, endelea kusoma.
Endelea. Nasema
Soma.
nimepotea kidogo.
Haya. Keti nitakusaidia.
Ayatunze maneno yaliyonenwa na Paulo.
Haya, andika hoja ya 5. Ayatunze maneno. Ayatunze maneno. Hey, retention. Shuleni kuna kitu wanaita retention capacity. Retention. Unajua unaweza kufundisha mtoto, unafundisha mtoto yale maneno uliyomfundisha, kesho yake ukimuuliza, ulifundishwa lini? Jibu maswali, sabato ijayo mtaulizwa lesoni ilikuwa inahusu nini? Hakuna mtu anakumbuka anything. So haufanyi exercise. Sasa huyu mwanamke alikuwa na retention capacity ya kutunza, kuhifadhi neno la Mungu, retention. Retention. Sasa nakuuliza swali. Wewe una uwezo wa kuretain, kutunza yale ambayo unafundishwa ama ukifundishwa yanaenda yote. Kumbuka Yesu alitoa mfano. Mpanzi alienda kupanda mbegu. Mbegu zingine zikaanguka njiani, zingine kwenye miiba, zingine kwenye mwamba na zingine kwenye udongo mzuri. Yawezekana wakati neno la Mungu linapandwa, ndege anakuja, wakati unasikia linapandwa hivi, analidonoa, anaenda, anachukua hiyo mbegu anakula, anakuacha bila kitu. So you must position yourself. Lazima ujiweke katika hali ya kuretain neno la Mungu. Wakati nilikuwa shuleni, kama nilijua kwamba nataka kusahau, naweza nikasahau hoja fulani ambazo naweza kuja kwa mtihani, nilikuwa nazikariri. Na wakati ninalala, nawapa siri hata wanafunzi ambao wako hapa. Kwa siri ya kupita mtihani. Wengine wanaanguka mtihani bure. Wakati ninalala na reflect, nilikuwa nimesoma hivi, soma hivi, soma hivi. Mtihani ukija, hii hoja, hii swali, effect of agrarian revolution, nitajibu namna gani? Hoja 10 ikija, nitajibu nini mpaka nipate? Nikikumbuka kwamba kuna point nimesahau, ninaamuka, ninaangalia, ninahakikisha wakati nalala nimeretain hiyo kitu kwa kumbukumbu. Hata nikiwauliza wengine wenu, hata mafungu ambayo uko nayo kwa kichwa mangapi? Pengine utaonea tu Yohana 3 fungu la 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Yaani kila mtu hapa hiyo anajua. Lakini ukimwambia la pili na la tatu hakuna. Lakini kanisani kila sabato haukosi. Lakini retention capacity yako, nguvu yako ya kuhifadhi, hakuna. Mafungu. Sasa uwe na uwezo wa kuhifadhi. Uwe na uwezo wa kuhifadhi. Kuhifadhi ni muhimu. Kwa sababu kule kuhifadhi kutakusaidia siku zijazo, wakati uhuru wa kanisa utabanwa, yale ambayo utakuwa umeretain, umehifadhi, yatakusaidia tena sana. Lakini pasipo hivyo, oh, I'm telling you, utakuwa umechelewa sana. Sababu unakuja kanisani hauna hifadhi yoyote. Jamii zetu zilikuwa zina uwerevu ndani yake. Walikuwa wanaweka kitu kinaitwa hazina, emongo. Hakuna mwanamke, mama yoyote ambaye angeenda anaenda anatumia ungu unaisha, ungu unaisha kabisa ndio aende kusaga. Akina mama mlikuwa mnafanyaje? Sema hiyo kwa nguvu kwa sababu unanakiliwa pale. Mlikuwa mnafanyaje?
Unasiaga kabla unga uishe.
Wa siku hizi wanafanyaje?
Naisha kabisa ndio naenda kusiaga.
Ungu unaisha kabisa. Ndio kiguu na njia anakimbia kwenda kusaga.
Kusiaga.
Hiyo ndio tofauti. Sasa we also need to retain that which we have. Haya, hiyo ilikuwa point namba ngapi? Hiyo ilikuwa ni point namba ngapi?
Namba 5.
Ilikuwa point namba 5. Point namba 6. Point namba 6. Fungu la 15. Matendo 16 fungu la 15. Hata alipokwisha kubatizwa. Hata alipokwisha kubatizwa. Mwanamke huyu pia ametajwa. Alipoguswa, moyo wake ulipofunguliwa. Alafu
Abatizwa.
anabatizwa. Kwa hiyo ni muumini. Sio mcha Mungu tu. Amebatizwa. Alafu uinjilisti wake unaonekana shupavu. Fungu la 15, hata alipokwisha kubatizwa yeye na nyumba yake akatusihi akisema, kama mumeniona kuwa mwaminifu kwa Bwana. Hiyo hoja umeiandika, kubatizwa. Hakubatizwa mwenyewe, alibatizwa yeye na nyumba yake. Hiyo pia inamaanisha alikuwa ni mwinjilisti, alikuwa na ushawishi kwa nyumba yake. Kuna wengine ushawishi kwa nyumba yetu ni ngumu. Nasema Mtoto fulani amenishinda, mume huyu amenishinda, mke huyu amenishinda, lakini yeye na nyumba yake wote amewashawishi, wamebatizwa. Kumbuka yule jailer, kumbuka yule askari wa gereza anayepatikana 16, Mathayo 16:25. Anapopokea neno la uzima anafungia wafungwa wengine, alafu anaenda nyumbani, wanaenda wanabatizwa, yeye na nyumba yake yote. Angalia mwanamke huyu pia, wale ambao Mungu amewaita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua hii kanisa ninyi ni wachache sana, huwezi kulala kama niko hapa. Kaa vizuri mniangalie. Hapa hano ila. Unu hano kuitara sana ene hano. Hata toka sunda gara. Na uture kimwi ma okenya hata wiburuke ikiwasa usongoke mara tano. Haya. Sasa ubatizo. Yeye alikuwa ni mwinjilisti. Alafu fungu la 15 hiyo bado ya mwisho. Kama mmeniona mwaminifu. Andika sifa nyingine. Alikuwa mwaminifu. Mwaminifu. Mwanamke mwaminifu. Yaani sifa yako unapokuwa umetajwa mwaminifu. Mtu mmoja akasema if you lose faithfulness you have nothing left. Yaani sifa ya uaminifu ikitajika kwamba wewe ni mshiriki mwaminifu kwa kanisa hili la Nyankore, mwaminifu, yaani kazi ya Mungu itakuwa rahisi eti wewe ni mwaminifu. Haya, alafu ingieni nyumbani mwangu mkakae, akawashurutisha. Mwanamke huyu pia unajua asingewaambia uingie kwa nyumba yake bila kuwapa chakula.
Chakula.
Sasa andika hoja nyingine, si mwaminifu tu, ni mkarimu. Tena mkarimu hatari. Wakati Paulo anaanza kujipa shughuli, eti mara niko na shughuli tunakimbia utume sijui wapi, anasema mkerongo.
Akalazimisha.
Kushurutisha, Kiswahili cha kushurutisha, mnajua maana yake? Kulazimisha, ukobohia iko hachavi waye kwa.
Aja bakora.
Uhachawe kwa. Uhachawe kwa upende usipende.
Usipenda.
Kama umeniona na bottom line, mahali tunacholea mstari, bottom line. Anasema kama umeniona nini? Mwaminifu. Mwaminifu. Anashurutisha. Eti wakati wewe unaweza ukabembeleza uwe mkarimu, wengine wanashurutisha waonyeshe fadhili. Eti wakati mwingine wewe unaweza nani atachukua mgeni wa juma la maombi? Kila mtu anaangalia chini. Na kumbe wengine wanataka wang'ang'anie hiyo fungu. Wanang'ang'ania. Tena kwa lazima. Yaani ukitaka upate baraka sio rahisi. Tunakaa tu mpole, yaani daima dawa tu. Yaani wewe unakaa tu tunakaa tu mpole. Tunakaa tu mpole. Mwanamke alikuwa aggressive. Anajua kukusanya baraka. Anajua kukusanya baraka. Sasa ufahamu kwamba ni muhimu uwe na sifa hizo ngapi tumeandika? Hizo sifa zimefika ngapi?
Imefika 8.
Sifa ngapi?
8.
8. Sifa 8. Somo hilo libarikiwe kwa jina la Yesu. Amina.
Amen.
Labda mimi niongezee kidogo.
Ongeza kwa sauti.
Naona kweli tuko bariki. Sababu niseme hivi, tuko na watoto ambayo familia zao hazifiki kwa kanisa letu. Na hao watoto hatujafanya hata siku moja tutembee kwa familia zao tuwapelekea angalau maombi. Moto uko chini. Nikiangalia saa hii niko na familia kama tatu ambazo zinakuja, watoto wanakuja, wazazi hawaji kanisani.
Hatujapiga hatua kutembelea hizi familia tuseme tumekuja kuombea watoto wetu. Tutafanyaje uinjilisti kama hatufikiri? Asante.
Haya, asante. Swali lingine,
Ni swali na jibu.
unauliza swali.
Tumeona kwamba kwa ya sita ni kubatizwa yeye na nyumba yake. Na hukubatizwa, unaweza ukabatizwa na nyumba alafu baadaye unakuta kwamba some of the members wanarudi nyuma. Utafanyeje ili waweze kuendelea na safari hii?
Haya, asante. Hiyo ni swali rahisi sana kama mboga. Kuzaa mwana si kazi, kazi ni kulea. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa makuzi, malezi. Lazima unajua hii ni safari. Safari ya kwenda mbinguni ni process. Katikati hapo kuna wengine wanachoka. Kwa hivyo lazima uendelee kutia nini moyo. Najua baba mdogo, hata wale ambao wameolewa bado anawafuatilia, mnaendelea na imani. Yaani inafikia, inaenda that far. Eti hata mtu ameolewa lakini anaulizwa hali ya kiroho. Kwa hivyo usiwe kusema eti unajua wazazi wengi wakishabatiza watoto wanakuja na wao kanisani, basi shughuli imeisha. Pale nyumbani hakuna devotion, hakuna kupalilia moto, kuweka moto, kutiatia nguvu, hakuna. Sasa unajua kanisa linaanzia wapi? Nyumbani. Lazima kuwepo. Mtoto alienda chuo kikuu, alienda college, unampigia binti yangu, kijana wangu, uko hapo mahali ulipo, kanisani unaenda. Eti wewe kazi yako pengine ni kupata pesa tu wewe, na shuleni kuna majaribu mengi ajabu. Pale shuleni kuna ibada ya sanamu, Illuminati, kila aina ya maovu yote shuleni yako. Hata ile ndoa unasikia ya jinsia moja iko. So haitoshi eti uwe tuna na watoto eti walikwisha batizwa na hauwafuatilii. Unawafuatilia kwa kuwatengeneza kwa neno na kwa maombi. Kwa sababu kuna nguvu zingine ambazo zinakinzana na ule ushauri. Wewe unawashauri hivi, wanataka waelekee njia nyingine. Asante. Swali lingine ama nyongeza. Kwa sababu ninaona hakuna swali lingine. Ninataka nichangie hii hoja nikimaliza. Kila mtu aende atafute kazi ya kufanya. Unaona Lydia alikuwa anafanya kazi. Kwa sababu ninaona kanisa hili wanawake ndio wengi. Yaani utafute kazi ya kufanya. Na hiyo kazi ukijifunza kufanya kazi ya kufanya, fundisha pia watoto kazi vile watakuwa wanafanya kazi kwa ustadi. Watoto wengi siku hizi wanasoma, wanamaliza vyuo vikuu, unapata binti hawajui kupika. Fundisha binti zenu wajue namna ya kupika. Otherwise ataenda kwake na atafukuzwa. Anachukua chumvi gorogoro nzima anaweka kwa chakula. Akipewa apike dagaa, mume alileta dagaa, anachukua dagaa wachache na gorogoro nzima ya maji. Sasa mume inabidi afanye akunjue shati, alafu aanze siku mbili tatu anasema hapana, ono na arandambora. Watu wafundishwe namna ya kufanya kazi. Hata wakati wamesoma hakuna white collar job. Watu wanaweza kujitegemea, wanaweza kujitegemea.
Tegemea.
Na kwa mbinu hiyo ya kufanya kazi, msione watu wengine wanashindana kwa biashara pale na wewe unakaa tu, wewe mpole. Sabato ya kwanza haukuwa na sadaka. Ya pili haukuwa na sadaka. Alafu mahitaji ya kanisa yanazidi kuongezeka.
Ongezeka.
Yanazidi kuongezeka. Hata mabdiga tukaenda kwa vijiji habiga. Tuende kwa vijiji. Yaani unasema hii kanisa ukweli kila siku wanatudai nini?
Pesa.
Pesa.
Unaenda unakaa nyumbani unajifanya kwamba umerudi nyuma. Na wacha nikuambie, ninakujengea ujasiri. Enda utafute kitu ya kufanya, uambie Mungu, ile hali ya kanisani pale tutapambana nayo. Sasa niongeze Mungu, nizidishe. Na unajua mpango wa Mungu hata sio wa kutuongeza. Aliambia Ibrahimu, hiyo ni Mwanzo 17 fungu la 2, nitakuzidisha sana sana.
Sana sana.
Hoja ya kuzidisha maana yake ni nini? Kuzidisha, multiplication sign. Tena hiyo sio multiplication sign, ameiharibu. Mwandishi ameiharibu. Nitakuzidisha, tena ameongeza sana ngapi?
Sana mbili.
Sasa hiyo ni sign gani? Kati ya ile minus ya kuongeza, ya kuzidisha na ya kugawa, hiyo ni saini gani? Si ninawauliza, ni saini gani?
Nitaenda na addition na subtract na multiplication.
Haiko. Kwa hizo saini nne, ile ya Mungu haiko hapo. Kwa sababu Mungu anasema nitakuzidisha, alafu ameongeza sasa it is more than multiplication sign.
Sana sana.
Sasa jiwakilishe mahali pa kazi, mahali pa biashara. Muombe Mungu, mwambie Mungu, nimejiweka hapa. Wacha ile miujiza wa siku hizi wanasema sasa Mungu tu unaelewa tu, alafu miujiza ifanyike na wewe umekaa nyumbani kama debe hivi. Muujiza ukufanyikie nyumbani upate mamili. Ile mamili ile ni mpango wa shetani, ile ma betting companies. Eti wewe unakaa, wajinga wanakuomba pesa kidogo kidogo unawatumia. Eti utashinda. Siku gani utashinda my friend? Wacha uzembe na ujinga. Alafu fanya vitu ambavyo ni constructive. Vijana hawa siku hizi watu wako kwa mipira. Mipira imeteka watu. Mipira ni ya kifrimason. Msipambane na kuweka nguvu zenu kwa mipira. Yaani hiyo hata ukiniuliza nina ushahidi wa kutosha. Baphomet, wewe ndio ufanye. Angalia wale watu ambao wanaangalia mpira, possession ambao wako nayo, possession. Anaweza akakesha kwa mpira usiku kucha, lakini hawezi kukesha kanisani. Na anaweza asile, lakini hawezi kufunga. Anaweza akajitia kitanzi, timu yake ilipigwa mpira, lakini hawezi kufa kwa jina la Yesu. Yaani wewe jaribu uangalie wale mashabiki. Yaani wako they are demon possessed. Ukijaribu kuangalia mtu anaitwa shabiki, demon possessed. Jaribu basi eti kuna timu yake itakuwa inacheza sijui na gani. Anajifanya hapa anaenda kwa choo. Ukienda umpate next time amekaa kwa mpira. Unaangalia. Chungulia na chungulia. Yaani ile passion tukihamisha kwa kazi, tutafanya mambo mengine ya ajabu sana. Mambo mengine ya ajabu. Yaani utafute kitu cha kufanya. Kuna mtoto mwingine ninajua anapanda dania. Nilienda utume pale Siaya miaka 3 iliyopita. Mtoto mwingine wa darasa la 6 amepanda dania kiasi kwamba dania haiwezi ikamuishia, ina alternate. Wakati anaenda shuleni anaacha kwenye hoteli dania ya shilingi mia ngapi? 200. Kwa mwezi. Ukiondoa siku ya Sabato ametengeneza 4,800. Sasa tuwe workaholic, tuwe watu wa kufanya kazi. Nimetembea maeneo mengine, ukweli kabisa hatufanyi kazi. Na zile kazi ambazo tunafanya hazina faida. Wewe unaenda unararua hapo heka mbili ya mahindi, alafu unarudi nyumbani unakaa, unaota jua. Na Biblia inasema kwamba Mungu abariki kazi ya mikono yake. Eti Mungu hatupi utajiri, anatupa nguvu ya kutengeneza utajiri. Sasa wewe umelima mahindi heka mbili na unataka kuyategemea hayo mahindi yote, ulipie mtoto karo, ule wale ambao wanapenda kwenda ugeni, uende ugeni, uko na akili timamu. Na ukienda kwa soko unapata bei iko chini.
Uko na akili. Yaani si ujiongeze. Si ujifunze kufanya nini? Kujiongeza. Unajua kwa nini nasema hivyo? Ninataka niwajengee ujasiri. Siku nyingine nikija hapa nipate watu watatu walimaliza hii floor kwa sababu wana ujasiri, wako na pesa. Lakini ukikaa hata pale nyumbani vitu haya, nikikuuliza unafuga kuku, wangapi wanafuga kuku? Wangapi wanafuga kuku? Una kuku wangapi? Sita. Angalia huyu binti mchanga, aitiana kuku sita peke yake. Badala angesema nina kuku 50, nina kuku 100. Ndio amesifiwa, sijui ni mama mkwe wake ndio anasema hivyo, sijui. Kuku mliinua mkono wengi. Madam, una kuku wangapi?
Nikihesabu ni vifaranga wakafika kwenye 60 hapo.
Wakafika kwa 60. At least hiyo ni kuwa serious kidogo eti. Mwingine ana kuku Rosalia. Ni kuku wangapi?
Pastor, hiyo ndio imenisaidia nikatoa pesa ya kambi. Saa hii niko yenye niko nayo saa hii kubwa, kuna sita na ingine naweka vifaranga 10. Hiyo naendelea kutunza hiyo.
Oh, anajaribu kwa uzee wake at least Niliona wengine mliinua, msiweke mikono chini. Haya, ninasema hivi. Martin Luther alisema, if you are called to be a street sweeper, sweep so well that the host of heaven will stoop low and say, here lived the greatest sweeper ever. Kazi ni mwito. Kama unaona unaweza ukafuga kuku, fuga kuku. Kama kuna wataalamu watakuja kutembelea waseme, ah, yule ni mfugaji wa kuku. Kuku 100 zinachanywa kwa muda hawafi. Unajua wanasema hivi, ng'ombe wa masikini hazai, akizaa ndama hufa. Kwa nini masikini huwa hawafaulu sana? Uzembe uzembe tu hivi, uzembe uzembe, yaani hauko makini kwa vitu ambavyo unafanya. Kuna msemo mwingine wa Texas ambao unasema kwamba try to win big, try to win big, but if you lose, you lose big. Jaribu kufaulu kufanya kufaulu kukubwa. Jaribu kufaulu kukubwa. Ukifaulu ufaulu sana, lakini ukifeli tena ufeli sana. Huo ni msemo wa Texas. Msemo wa Texas. Wanasema hivi, try to achieve vitu vikubwa katika maisha. Mtu mwingine alisema kwamba aim to reach at the sun, but if you fail you land at the moon. Wacha nitafsiri hii ni Kiingereza hii, sio akina mama. Msishtuke na hii Kiingereza kubwa kubwa. Hapana, hii nayeyusha hii Kiingereza. Sema maisha ni mwito, mwito wa kufanya kazi. Martin Luther alisema hivi. Na kama umeitwa kufagia, fagia kwamba mbingu zitashuka zione kuna mtu aliwahi kufagia. Nasema mpaka mbingu inashangaa kweli. Huyu ni mfagiaji mashuhuri dunia. Alafu nimesema hivi, jaribu kuwa na maono makubwa. Maono makubwa. Tujaribu lengo lako liwe ni jua. Lengo lako liwe ni wapi? Jua. Lakini ukifeli unaangukia mwezi. Lakini sasa lengo lako kama litakuwa ni mwezi, utaangukia wapi? Bado utakuwa huko chini. Sijui kama mnanipata. Kama mboga sasa hivi, mboga kuna kajua hivi. Wangapi wako na mboga? Wangapi wako na mboga? Si nina wa challenge. Wangapi wako na mboga ya kuuza sasa hivi na hawana pesa? Unajua pesa, wacha niwaambie for information. Pesa ni kama mtu.
Ikiangalia hivi alafu ikutambue kwamba wewe sio mtu wa kupendana naye, inakukataa. Wakati unaitafuta na inakimbia, inakutoroka kwa sababu haujaweka mazingira ya kupendana na nini? Na pesa. Lazima uweke mazingira. Unajua kuna watu wengine wataendelea kuwa masikini kwa sababu pesa hawajaweka mazingira ya kupendana na nini? Pesa. Wakati ukienda kutafuta unachukua ndizi ya shilingi 50 na hiyo peke yake ndio unatarajia uende kusanga unga. Mtu anaangalia hivi anasema hata sitaki kununua hiyo ndizi. Unarudi na ndizi nyumbani, unaenda kula. Sijui kama wewe kujipata kwa hali kama hii. Yaani maisha unasema hivi, hii maisha ukweli yatanipeleka mpaka lini? Alafu ukija hapa nasema tutoe tena shilingi 1000 ya deed, ya title deed. Unasema obe na kule. Hawa sasa wanataka
Nimalize.
kunimaliza. Kama ndizi ya 50 ndio peke yake haikununuliwa. Sasa aim kufanya vitu vingine vikubwa vikubwa. Sasa hivi wale ambao wako na wangapi mashamba yao yanafika mtoni? Mashamba yao yanafika mtoni. Simuinue mkono. Sasa mnataka kudanganya kwamba mashamba yenu hayafiki mtoni ninyi wote. 1, 2, 3, 4, 5. Sasa hivi mnafaa hata mtubu. Ninyi mnafaa mlalishwe chini, mchapo viboko. Kwa nini? Ninyi sio supplier wa mboga wakati wa kiangazi kama huu. Yaani sio supplier. Ninyi ndio watu walikuwa wanakuja kununua nini?
Mboga.
Mboga. Na ninyi msije kuwa mnakosa zaka na sadaka kwa sababu gani? Si mnaenda mnachota vile watu walikuwa wana irrigate tumbaku. Una irrigate. Una nyunyizi. Alafu uko na mboga. Alafu sasa wewe mwenyewe pia ninajua baadhi yenu hamuna mboga. Mnaenda kununua wapi?
Sokoni.
Sokoni. Kwani hiyo ukweli ni kurogwa ama ni kitu gani?
Ni kukosa nguvu.
Sasa yani ni kukosa kuwa strategic. You must be a strategic thinker and a strategic doer. Kwa hiyo lazima ucombine akili, uhakikishe kwamba you must be knowing what you are doing. Ile biashara unafanya kama ni shamba ama ni biashara umefungua mahali, lazima uifanye with terrible exactness. Siku hizi hata Facebook imekuja, unaweka bidhaa yako kwamba mimi nauza hivi vitu fulani, alafu watu wanakuja nasema nimeona hii unaweza kunitumia. Siku hizi hata watu wanafanya biashara online. Mimi nimewahi kununua sola online, alafu ikafika nyumbani bila mimi kwenda Nairobi, ikaja mpaka nyumbani, ikaja kuchukua kihati. Sasa wewe unafanya hapo biashara, yaani dunia hii imekuwa utandawazi, imekuwa a global village. Usiendelee kukaa hapa Nyankore kama unafikiria dunia hii ni ile ya zamani. Wewe unataka kuishi kwa dunia ya sasa kama zamani.
Zamani.
Kama zamani, utatoboa? Hauwezi kutoboa. Sasa ufahamu hivyo. Ukitoka hapa, fundisha hata watoto wako namna ya hata kama nafuga kuku ama kashamba kadogo, mahali ambapo anafunzwa kuwa mtu wa kufanya kazi na kupata kariziki kadogo kadogo. Usiwe na watoto ambao watakuwa majambazi kesho, sawa hawajui kufanya kazi na kupata riziki. Watakuwa ni waumini makini kwa sababu wanajua kufanya kazi. Wanajua kufanya kazi. Kwa sababu jamii vile ambavyo imefunza watu ni kama wanafanya vitu ambavyo viko on the average side. Average inamaanisha yani unafanya ili usustain usife kwa njaa. Ule peke yake alafu yaishie hapo. Sasa unaridhika kwa kiwango hicho. Lakini sasa ukisukumwa sana na hali zingine, inakuwa sasa wewe unajimudu kula. Na mtu mwingine anaitwa Abraham Maslow walikuja na formula nyingine inaitwa Abraham Maslow hierarchy of needs. Kama bado uko kwa physiological needs, kuna needs mbalimbali. Bado kama Kazi yako ni kulisha tumbo peke yake. Inamaanisha kuna vitu vingine huwezi kufanya zaidi ya kulisha tumbo. Wazo hilo libarikiwe kwa jina la Yesu, amina. Mtakatifu na Baba uishie juu mbinguni, muumba wa mbingu na nchi, bahari na chemichemi za maji, tunakusifu, tunakutukuza. Yale yote ambayo tumejifunza mchana huu wa leo yainue nyoyo zetu, yatuandae kwa ajili ya maisha haya. Tufanye kazi kwa bidii, tukuabudu, tukutumikie. Pia kwa maisha yajayo tuandaliwe barabara. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.